Ta kagogo. Wĩra wanyu akunyanĩri acio mwamona, wĩra wanyu nĩ kũmaugĩrĩria nĩgetha makamenyeka nginya nĩ ciana, tondũ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ nĩ mũru nginya gũkĩra mũrogi. Na andũ acio marakunyanĩire rũrĩrĩ mamũrĩkwo na njĩra nene mũno, tondũ hau nĩho maũndũ maitũ marahĩtana, atĩ tũrathiĩ tũgekĩrĩrwo magoti, andũ aitũ nĩo marahĩtũkia, mũmerĩte matikahĩtũkie. Maũndũ maitũ mothe nĩ marũgamire mathiĩ kwa mũthamaki handũ ha kũbuata maũndũ ma barabara cia Mau Mau, handũ ha kũbuata ũhoro wa iria na macani na kahũa, wĩra wao nĩ kwara rũhĩ manengerwo kĩndũ gĩa gwĩka atĩa. Kahinda ici cianyu cigana atĩa itaiganagĩra? Koguo kau nĩko kaũndũ kamwe tũkũrũnga ta nyũmba tũgĩthiĩ mbere, nĩ tũrĩroraga nũ tũranengera ũtongoria. Na niĩ nĩ ngenete mũno nĩ atongoria me haha na arĩa angĩ matarĩ haha, na atongoria arĩa ega mamenyererwo. Muona mũtongoria mwega ta Mũnyoro, ta Nyũtũ, mũkamenya kĩu nĩ kĩheo mwaheirwo nĩ Ngai o ũguo burĩ, mũkamamenyerera we, tondũ kuona mũtongoria mwega ũtangĩendia rũrĩrĩ nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Mũtongoria mwega no ta mũtumia mwega no ũheirwo nĩ Ngai. Nĩ ngwenda mũmenyerere andũ aya. Nyinyi viongozi, senator, msijali hata mkifukuzwa kwa viti. Mimi kama ningekuwa nyinyi, ile tu ningeogopa Methu senator ni kufukuzwa na watu ya Nyandarua. Hawa tu peke yako uogope watu ya Nyandarua na Mungu. Hawa wakikufukuza umeisha. Sasa hii kiti ya chama ni nini? Karungo, Nyutu, hata mkifukuzwa. But what is worrisome is that the same thing the president is doing is what he was crying about during the last term of Uhuru Kenyatta. Vile tu anafukuza watu ndio walikuwa wanafukuzwa. Ile tu maneno alikuwa analia ndio anafanya. Hakuna haja. Sasa hata ukifukuza hii viongozi hawa na hii wananchi utafanyia nini? Huwezi impeach hii wananchi. Huwezi watoa kwa viti, hata hawana viti, hawana hata chakula. Hii watu ya kanisa huwezi impeach hawa, huwezi abduct hawa. What will you do with the people? Unaweza fukuza kiongozi kwa kiti, lakini unaweza kumtoa kwa roho za watu. Andũ aya toto magĩtua andũ gũthiĩ ta ngoro ciao irutwo. Ũgwĩka atĩa na andũ aya? So let people not be worried. Hii maneno ilikuwa hebu juzi. Hiyo iko ground, iko namna hiyo. Hii ya Murang'a jana iko namna hiyo. Si iko namna hiyo? That is the ground. And I told them, I told the president, usiguze hii mlima. Utapata shida kwa hii mlima. I told him. Nikamwambia hii watu mimi nawajua. Mimi ni mzee. I'm 59, naelewa hii watu ya mlima vizuri. Hao vijana wanatembea na hao hawajui hii mlima, walimezaliwa juzi, wengine ni watoto ya Cerelac. Hii mlima inakuanga namna hiyo. Ukiipatia heshima inakuheshimu. Ukiwatunza vizuri wanakutunza vizuri. Ukiwaonesha madharau wanakuonesha nini? And that is the mountain for you. And they don't shout a lot. They wait until the day unakuja kwa hao. Hao watu ya mlima hawezi kwenda kutafuta wewe Nairobi, wanakungojea mpaka ufi ama utuma, wanakuambia what their hearts are feeling. Hao watu ya mlima tulipatia president 87% of our vote, tukampatia 47% of his government. So saa ile tunaona watu wetu wanafutwa kazi, wanabomolewa kama wanyama, tunasikia vibaya sana. Mimi nilishtakiwa pale kwa Senate, nimekataa ubomoaji wa manyumba ya watu maskini, kwa sababu mimi na rais tulikuwa tumesikizana, tukipata serikali hatutabomolea watu. Sasa rais ameniambia mimi Rigathi Gachagua niende nikasimamie maskini wabomolewe. Mimi nikamuuliza rais, unanijua vizuri, mimi nikasimamie watu wabomolewe? And let me tell you, mimi nilisema afadhali niende nyumbani kuliko kwenda kubomolea watu maskini. In fact, I have more peace of mind than those in government. I have more peace.
Si mimi nimekuja hapa nimekubalika. That is the joy of a leader. Sasa wewe ukiwa